Unaendelea kusikiliza 98.7 UFM kitangaza kutoka Shinyanga. Mimi ni Sauda Mkalokota.
Ni katika manispaa ya Shinyanga ambapo masafa ya 98.7 UFM yamefika hapa, na hii leo wakazi wa mkoa huu wameshuhudia shamra shamra ambazo zilikuwa zikiongozwa na mkuu wa UFM Baruani Mhuza katika mkoa huu wa Shinyanga. Kikubwa zaidi wakieleza kwamba ujio wa UFM umekuwa na tija kubwa kwa kuwa wanaanza kupata vipindi vipya na maudhui ambayo yamechambuliwa na kuhakikiwa.
Ni redio nzuri kiukweli, na taarifa nzuri, inatoa habari moto moto, burudani kwa wingi. Kweli tuna enjoy kuisikiliza na tunafurahi imetufikia huku tulipo.
Maana nilifungua siku moja nikakutana nini michezo, kipindi cha michezo. So toka siku hiyo nikaanza kuisikiliza. Kweli mimi ninachofurahia UFM, wana uchambua vizuri michezo, wanaeleza maelezo kwa kina zaidi.
Sisi tunashukuru kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa sababu tunavyopata hizi media nyingi katika mkoa wetu inatusaidia kuwapa watu elimu, alafu na kingine inajaribu kutengeneza vipaji kwa vijana.
Tunategemea sasa kesho asubuhi kufanya official launch ama uzinduzi rasmi, utambulisho kwa maana ya kuitambulisha redio kwa serikali ya mkoa wa Shinyanga. Tumezungumza na wananchi, tumesha kabidhi redio kwao, kwa ndugu zetu Wasukuma hawa, tunawaambia asanteni sana. Na kwa kweli tukizungumza Shinyanga ambao ni mji wa pili kwa ukubwa eneo la kanda ya Ziwa, tumezungumza eneo lenye watu wengi sana. Kwa hiyo tumewafikia kwa kiasi kikubwa ndugu zetu wa Meatu, Maswa mpaka kufika Bariadi, lakini pia kuelekea huku kaskazini zaidi kwa maana ya kwenda Mwanza, wote kwa wanatusikia vizuri sana, Kahama kwenda mpaka huko katikati huko. Redio yetu brother, pamoja na kwamba inatangaza Dar es Salaam na kwenye masafa yake kwenye miji mingine ya nchini hapa, level yake ni ya kimataifa.
Kutoka hapa katika eneo la Relini manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.